Ni afueni kwa watu 2,000 wanaoishi na virusi vya UKIMWI katika mtaa wa Mathare jijini Nairobi baada ya kufunguliwa upya kwa kituo cha afya katika eneo hilo. Katibu katika Wizara ya Afya Harry Kimtai anasema serikali inashirikiana na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika kufanya vikao vya hamasisho ya jinsi ya kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa UKIMWI.
This foundation have programs for the youth that they will be engaging the youth so that they are able to counsel them, support them at this particular time because they are the ones now who are most vulnerable.
Kwa upande mwingine, washikadau wa sekta ya afya wanaongezea juhudi zao za kusambaza madawa ili kuepusha vifo vinavyotokana na magonjwa ambayo yanaweza kudhibitiwa.
As healthcare workers, we've committed ourselves to ensure that we prevent unnecessary suffering and premature death. We are delighted today that we have reached a milestone of 15 years, but more importantly, we are delighted because of the number of lives that we have had an opportunity to impact positively.
Wananchi nao wanashauriwa kutumia kinga ili kuhakikisha maambukizi zaidi hayashuhudiwi na pia kutakiwa kuepuka ngono za kiholela.
We are putting programs for public education just to ensure that people are aware that sexual practices should be where people are of mature age and also where there is consent. And that is basically one of the areas. We've heard about other methods, including condoms. We have drugs for prevention of HIV.
Caro Christopher, Undugu TV.